Basi kwenye tafakari ya babu hivi, kulikuwa na mzee mmoja aliyekuwa na mkewe waliopendana kama mboni na jicho. Basi siku moja mzee huyu bibi aliweza kujifungua mwana. Alipojifungua mwana, mzee yule alisema kwamba yule mwana si wake. Basi akachukua sumu na kuipaka kwenye titi la mama wakati wamelala. Hasa siku moja mzee yule akatoka kwenda zake kazini. Aliporudi alipata watu wamejaa nyumbani kwake, huku akidhani kwamba mtoto yule aliyedhani ni haramu ameiaga dunia. Lakini kilichostaajabisha, aliambiwa kwamba mlinda lango ndiye aliyeaga dunia. Natafakari hayo ni Edith Mlele Beni. Karibu kwa taarifa zetu za siku hii ya leo. Kwanza wacha tupate mtasari wake. Elimu kuzingatiwa, baraka za maji, usalama na mengine mengi. Naam, karibu. Elimu imetakiwa kuzingatiwa, na kwa mengi zaidi wacha tumpate mwanahabari wetu Valentine Ruth.
Naam, elimu ni mojawapo ya suala inayopaswa kupewa kipaumbele, wanafunzi wakitakiwa kutilia maanani elimu yao. Kando na hiyo, talanta pia humwezesha mwanafunzi kuimarika kupitia njia mbalimbali. Ndiposa siku ya leo tumeweza kutembelewa na wageni watakaosaidia wanafunzi kukuza talanta zao. Nikiripotia runinga Wana Smarts, langu jina ni Valentine Ruth.
Mafuriko yameonekana kutanda katika baadhi ya sehemu za nchi, na kwa mengi zaidi wacha tumpate mwanahabari wetu Joy Juma.
Asante. Imebainika mvua inayonyesha kila kuchao imeweza kuathiri maeneo mbalimbali. Wanafunzi wameweza kupata adhari mbalimbali ikiwemo kufika shuleni kuchelewa na wengine wao kutowasili shuleni. Wengi wameomba mbinu mwafaka iweze kuzingatiwa ili kusaidia wanafunzi kama vile kurekebisha daraja na barabara. Kwa maana wahenga wamezidi kutoa tahadhari kuwa tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Nikiripotia kutoka runinga ya Wanasmax, jina langu ni Joy Juma.
Asante sana mwanahabari wetu Joy Juma. Usalama wa wanafunzi umeonekana kuzorota, na kwa mengi zaidi wacha tumpate mwanahabari wetu Nanjala Lucy.
Imebainika wazi kwamba usalama wa wanafunzi hauko katika hali nzuri, huku wanafunzi wakiomba suala hili liweze kuzingatiwa ili kupunguza hatari zinazowakabidhi asubuhi wakujapo shuleni. Nikiripotia runinga ya Wanasmax, mie ni tena Njala Lucy.
Asante sana mwanahabari wetu Nanjala Lucy. Basi miundo misingi shuleni wanafunzi wameomba kuwa na miundo misingi inayowawezesha kusoma vyema, na kwa mengi zaidi wacha tumpate mwanahabari wetu Jerusa Valentine.
Naam. Mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Mango ameitaka serikali kuisaidia shule hii haswa katika ujenzi wa jengo la usajili almaarufu admission block ili kuiwezesha shule hii katika mipango yake ipasavyo. Nikiripotia runinga ya Wanasmax, langu jina Valentine Jerusa.
Mihadarati imeonekana kuathiri baadhi ya wanafunzi na baadhi ya vijana. Basi mwanahabari wetu Orina Wini ana mengi zaidi.
Naam, mihadarati imeonekana kuwa donda sugu miongoni mwa vijana, hasa wanafunzi, huku wakihitajika kuzingatia masomo badala ya kutumia mihadarati kama vile bangi na mengine mengi. Nikiripotia runinga ya Smart, mimi wako Orina Winnie aka Vaida.
Basi leo hii ni siku ambayo ilisubiriwa na wengi wa wanafunzi. Mwanahabari wetu Wanyonyi Silvia ana mengi zaidi kuhusu siku hii.
Siku iliyosubiriwa kwa raba ya mkate hatimaye imefika. Ama kweli ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Basi hii leo wanafunzi wametakiwa kuonyesha talanta zao katika nyanja mbalimbali, huku wa kucheza wakihitajika kucheza, wa kutangaza wakihitajika kutangaza na kuimba wakihitajika kuimba. Nikiripotia runinga Smax, mimi ni Sylvia Wanyonyi.
Asante sana mwanahabari wetu Silvia.
Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Waislamu wameomba kuiombea nchi hii. Mwanahabari wetu Sandra Esahaka ana mengi zaidi.
Basi ndugu zetu wa Kristo pamoja na Waislamu wameomba kuiombea nchi yetu bila kuisahau shule ya mtukufu ya Mathayo, kwani Waislamu wanaofunga katika mwezi huu wa mtukufu Ramadhani wameomba kujizatiti na kufunga hilo kwa moyo wote, kwani hili linachangia upungufu wa changamoto ya hapa na pale shuleni. Pia Rabbana kuikumbuka nchi yetu ya Kenya na uongozi wake. Nikiripotia runinga Wanasmax, langu jina Swalha Esahaka.
Asante sana mwanahabari wetu Swadha. Bima ya matibabu, wanafunzi wameonekana kuwa na bima ya matibabu. Mwanahabari wetu Sifuna Masi ana mengi zaidi.
Naam, wanafunzi wameirai serikali kuwarudishia bima ya matibabu almaarufu UPI, ikizingatia wazi kwamba wengi wa wazazi hawawezi kuikimu matibabu ya wanawe. Nikiripotia katika runinga ya Wanasmax, niite Sifuna Masi aka Chief.
Asante sana mwanahabari wetu Sifuna Masi. Basi kesho wanafunzi watarajiwa kufunga shule. Mwanahabari wetu Trufena ana mengi zaidi.
Wanafunzi wakitarajia kufunga shule hapo kesho, huku walimu wakisisitiza kuwa wanafunzi wanatakiwa kudurusu vitabu vyao na kudumisha nidhamu wakiwa nyumbani kwa likizo hii fupi. Nikiripotia runinga ya Wanasmax, Trufena Nekesa.
Asante sana mwanahabari wetu Trufena. Bidii za mtu zimetakiwa kutumika kwa baadhi ya wanafunzi, na mwanahabari wetu Sainyi Lucy anatueleza zaidi.
Naam. Wanafunzi wametakiwa kutia bidii masomoni, haswa wana kidato cha nne wanaenda kuukalia mtihani wao wa KCSE. Ikumbukwe wazi kwamba bidii huambatana na heshima, upole na kujitolea kudurusu madaftari yao. Akidokeza haya, naibu wa mwalimu mkuu Bi Helen Wasike, kwani acha nikae kwenye mpini hafi njaa. Nikiripotia runinga Wanasmax, langu jina Sainyi Lucy aka Zuchu.
Asante sana mwanahabari wetu Zuchu yule. Ajali barabarani zimeonekana kukoa mengi, na mwanahabari wetu Sandra ana mengi zaidi.
Imebainika wazi kwamba wanafunzi pamoja na wananchi hupoteza maisha yao. Hii ni kutokana na ajali za barabarani, huku wanafunzi wametakiwa kuwa waangalifu wanapotembea barabarani. Ijapokuwa wengi husema ajali haina kinga, lakini tunapaswa kuwa waangalifu zaidi. Nikiripotia runinga Wanasmax, langu jina Malimba Sandra almaarufu Bindie Alejandro.
Asante sana binti Alejandro yule. Basi michezoni, wacha tumpate mwanahabari wetu Adekante yule.
Naam, hapo jana wanafunzi kulikuwa na michezo mbalimbali huku wana kidato cha pili na Chato wakichukua ushindi. Mechi zingine ikitarajiwa hapo kesho, tukitumaini kwamba watakuwa na washindi wengine zaidi. Nikiripotia runinga na Smax, ni wenyu Kovinda Adeto aka Kante.
Asante sana mwanahabari wetu Kante yule.